Katika kipindi chetu cha Tukutane Majimboni, muda huu tuanze kutazama baadhi ya watu ama wanaotajwa kwamba wataleta ushindani katika majimbo kadhaa hasa mkoani Mbeya. Muda huu tulitazame jimbo la Mbeya Vijijini. Jimbo la Mbeya Vijijini lina kata 28 za serikali, lakini inazo kata za Chama cha Mapinduzi zipatazo 32. Na kati ya 32 hizo zipo tarafa tatu. Ipo tarafa ya Usongwe, tarafa ya Isangati na tarafa ya Tembela. Lakini kwa Chama cha Mapinduzi, hasa wagombea wanatarajia sana kupata kura zao katika tarafa mbili, kata ya Isangati na kata na tarafa ya Isangati na tarafa ya Tembela. Kwa nini? Tarafa ya Usongwe, wapiga kura wengi ni wale wanaozungumza Kiswahili, hivyo ni kati ya tarafa ambayo kura wanasema kwamba zinagawanyika sana. Muda huu tumtazame mgombea moja ama mtiania moja mtarajiwa ambaye lake jina ni Mwalimu Dickson Sinkwembe. Mwalimu Dickson Sinkwembe anatajwa kwamba huenda ndiye akawa mshindani mkubwa sana katika kinyang'anyiro cha ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa kura za maoni endapo jina lake litarudi. Na inasemwa hivyo kwa sababu ipo historia ya Dickson Sinkwembe. Mwalimu Dickson Sinkwembe amegombea mara kadhaa nafasi ya ubunge lakini hakufanikiwa, na ikiwemo mwaka 2020. Mwaka 2020 alileta upinzani mkubwa sana na kufikia kuwa nafasi ama kushika nafasi ya pili kati ya mgombea 43 wa Chama cha Mapinduzi katika kura za maoni. Na baada ya kudai haki zake kwa namna moja ama nyingine, akatengenezewa zengwe kama alivyowahi kusema mmoja wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, yani mwenezi aliyewahi kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Bwana Humphrey Polepole, kwamba ukiwa mnyofu ama kwenye kudai haki zako ama kusema ukweli kwenye jambo fulani ndani ya Chama cha Mapinduzi, yatakukuta mambo yasiyopungua matatu, ambalo mojawapo lilimkuta Sinkwembe. Mwalimu Sinkwembe alikutwa na jambo ambalo kimsingi halikuwa si sawa, halikuwa la kiutu. Labda sasa kauli mbiu ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu imebadilika, inasema kwamba kazi na utu tunasonga mbele. Yawezekana masuala ya utu na haki vikazingatiwa zaidi. Nini kilimkuta Sinkwembe? Sinkwembe aliwekwa ndani, lakini Mungu bariki, Mungu kaamua kuwaacha baadhi ya watu wanaopenda haki katika nchi hii wakaenda kumsaidia kwa namna moja ama nyingine kumuondoa katika kituo cha polisi Mbalizi. Hii ni simulizi ya siku nyingine, lakini ninachotaka kusema ni kwamba nini? Yupo huyu mwamba Mwalimu Dickson Sinkwembe anatajwa kwamba huenda jina lake likirudi kwenye kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi ataleta ushindani mkubwa na huenda ndiye akashinda kwa namna moja ama nyingine. Lakini nikukumbushe tu kwamba jimbo la Mbeya Vijijini linategemewa sana na wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye tarafa mbili, tarafa ya Tembela na tarafa ya Isangati, ingawa ipo tarafa ya Usongwe ambako kura zinagawanyika sana kwa sababu watu wengi wanazungumza Kiswahili. Naamini unanielewa kwa lugha hiyo. Mtazamaji, utajiuliza kwa nini Dickson Sinkwembe anatajwa kwamba huenda ndiye atakayeleta upinzani mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi katika kura za maoni endapo jina lake litarejeshwa. Dickson Sinkwembe anayo akiba ya kura 203. 203. Kura 203 anazo akiba za watu waliokuwa wamemwamini mwaka 2020. Lakini na tukumbuke wajumbe wengi kimsingi ni wale wale, watu ni hawa hawa, watu ni wale wale. Hivyo watu 203 Dickson Sinkwembe anao kibindoni. Hivyo ni moja kati ya dalili tunayosema kwamba ni njema kwake, kwa sababu anao mtaji wa kuanzia kuliko watu wengine ambao wataanza na sifuri. Lakini siasa haitabiriki na mambo haya hayahitaji hasira, na unapo kivuli cha mtu mfupi kikiwa kinarefuka, Basi ujue kuna pambazuka ama ni machweo. Langu jina ni Gordon Kalulunga. Karibu kwa maoni yako kuhusiana na Dickson Sinkwembe. Je, unadhani anaweza kuleta ushindani kweli kweli katika jimbo la Mbeya Vijijini ambalo kwa sasa linaongozwa na mzee wetu Oran Manase Njeza? Mtazamaji, karibu. Na huyu si mwingine, lake jina ni Mwalimu Dickson Sinkwembe. Asante.